BMG pamoja daima.
Hivi safari hatufiki. Hivi tunaenda wapi? Sijakuelewa bado. Na
Si tunaenda Bugando?
Bugando
Bugando Hospital.
njia imebadilika au?
Ah, ndio hii.
Mbona naona tofauti? Palikuwa sio hivi. Palikuwa hivi.
Ah, sasa sama sinabadilika mama.
Kubadilika zama na majengo yanabomolewa, wanajenga mapya au?
Ah, sasa si ndio hii unayoiona ndio Bugando hii. Acha ile ya kwako enzi zile za ukoloni.
Bugando ninayejua sio hii. Wewe umepotea au umefananisha? Au ni hoteli hii?
Hiyo hiyo mama yangu, ndio hiyo hiyo hoteli.
Bugando ninayejua mimi, zamani palikuwa pana, hapa palikuwa na njia inapita kwenda hivi. Sasa leo hamna njia, naona majumba. Nikiangalia rangi wamepaka tofauti. Hii Bugando mimi naifahamu ninavyoifahamu, kabla haikuwa na rangi hii.
Hii ni Bugando ya kuelekea 2020.
2020 20, yani 202. Maana Bugando mimi naikumbuka wakati nina mimba ya mama yake na Mongella, haikuwa hii. Haikuwa hii bwana.
Ndio hii sasa.
Maana nasema hivi sio hii, kwa sababu rangi yake ilikuwa ni Waisraeli wa nini wale?
Waisraeli.
Waisraeli ndio walipaka, ilikuwa rangi ya choka choka, imepauka pauka. Ukiangalia pale juu kinyesi ndani ya nani, sielewi. Unasema Bugando, Bugando mng'ao huu
Hii ni mpya.
mpya.
Twende daktari.
Lakini nimekumbuka maana mjukuu wangu Mongella toka alipokanyaga pa madaraka cha hii ndio shughuli imefanyika. Abarikiwe. Tuliozaa sasa ndio sisi. Nye mmezaa, nimezaa. Nimezaa. Mimi mwenyewe nilikuwa jeshini, lakini bahati mbaya nimebaki mmoja tu wa mbegu. Maana nimepigana vita ya maji maji.
Sasa mama, si twende kwa daktari? Hapo mlango hii hapo. Piga teke.
Napigaje?
Hapa ngoja ni.
Yeah. Yupo.
Yupo. Hodi.
Okay, karibu. Grandmother, welcome. Karibu.
Kabila gani wewe?
Kaa mtajuana.
Kabila gani?
Mama karibu kaja hapa.
Asante babu.
Pole sana. Pole. Karibu.
Tunapeana pole. Mimi niko strong. Sema karibu.
Karibu mama, karibu.
Sasa maneno ya pole.
Brother karibu. Nenda pale nesi mwambie akupe kiti.
Mongella naye Mongella. Hii.
Mwambie nenda nesi hapa akupe kiti ukae. Pole.
Kukaa mgongo babu. Tuone matunda ya
Karibu.
matunda ya
Ndio mama, unasumbuliwa na nini?
kwanza
Karibu hapa ndio Bugando Medical Center.
Bugando. Si ndio nashangaa, unajua ukifika sehemu yoyote imebadilika mabadiliko. Lazima
Unajua mama, ngoja nikueleze. Bugando imetokana na Waya. Si Bugando yani Bukoba. Kwa hiyo wengi Bugando na Bukoba 90% Waya hapa.
wewe. Haya janileta hayo wewe.
Alright.
Umenileta kutibiwa jini, kabila au kitu gani?
Okay mama, unaitwa nani?
Naitwa Binti Kongolo, askari mstaafu, ila nimebaki mmoja tu wa mbegu.
Sawa. Na brother hapa?
Huyu kijana wangu. Kijana wangu huyu. Kijana wangu ndio mjomba wake na Mongella.
Nani?
Mongella mkuu wa mkoa, mjukuu wangu, hutaki sasa.
Mongella huyu bwana anaongea Kijaruo huyu. Yes, Mongella huyu.
Sasa kabila inaingiliana nini na maisha ya watu?
Nimeuliza kwa sababu John Mongella na mwili huu.
Sisi ni Watanzania.
Kwa hiyo ni mjomba.
Mjomba wake, maana binti yangu wa kwanza ndio amemzaa Mongella, au akawa mwisho. Maana baada ya kumzaa mamake Mongella na wengine wengine, nikaachana na yule bwana, nikapata bwana wa huko. Ndio kumzaa huyu.
Kumbe hapa nimekuelewa. Kumbe wewe ni mtoto, yani Mongella unamuita mjukuu wako.
Mtoto wa mwanangu, wa binti yangu wa kwanza.
Mtoto wa mwanao. Yeye anakuita wewe babu.
Bibi, we bibi.
Bibi. Bibi.
Mongella rafiki yangu sana na ni mkuu wa mkoa. Kwa kweli anafanya kazi nzuri. Kwanza hata simuona hospitali kwanza Mwanza imetulia, Mwanza iko vizuri. Na yule katibu wake Levi yule mwenye macho makubwa kama nani Mbararuju.
Sasa kwenye wasifu hapo.
Ana macho makubwa kama nani?
Usikalie mambo ya wasifu, tupe huduma.
Nakupa sifa sasa ya Mongella. Kwanza Mongella ni mtu mzuri. Simkelewe pale. Madini yamekamatwa, yeye mwenyewe anahusika. Simuona hospitali ilivyong'aa.
Haya yalileta hayo bwana.
Na Mongella nilisoma naye, Mongella mimi nilisoma mimi hapa huyu hapa.
Wa haya bwana, wa haya kwa sifa.
Mama unasumbuliwa na nini mama yangu?
Mgongo mzima mpaka nywele zinauma.
Ah, pole. Sasa na brother umekuja kupima?
Nimemleta mama.
Ah, mama kabla yote utabidi kwanza upime kwanza, kuna ugonjwa unaitwa hepatitis B, homa ya ini.
Hepatitis mimi nakula kila siku na niambia appetite.
Ah, yani ni ugonjwa unaitwa homa ya ini. Ule ugonjwa bibi ni mbaya sana.
Maana ukienda kwenye Kiingereza mimi mchana jua kama hivi huwa nasikia mpaka natetemeka kinatoka peke yake. Umesema appetite nikajua ugali mlenda.
Ah, ni ugonjwa wa homa ya ini. Brother na usikilize.
Sawa.
Ule ugonjwa unaambukiza kwa hewa, kwa chakula, umenielewa?
Ndio. Sawa.
Ehe, mate, maji maji yale mate.
Sasa wewe unasema unaangalia pembeni maana umeshasema neno mate na wewe ndio yanaruka utafikiri mafuriko.
Ah. Sawa. Mate na maji maji.
Sawa.
Na vitu vingine hata kujamiana lazima upate. Kwa hiyo lazima uende, tunaomba lazima uende ukachome sindano, upime, ukishakutwa nao, kama hujakutwa nao basi utapewa dawa, na ukikutwa nao kama hujakutwa nao tunakupa chanjo.
Labda hebu nikupe siri moja. Mfano nikitumia mwarobaini.
Kuna chanjo maalum. Sindano tatu.
Mwarobaini unaujua vizuri.
Na uelewe, lakini mama, hii virusi ni hatari. Huu ugonjwa ni hatari.
Haya, nikukubalie tu. Maana mimi usichana wangu nimetumia sana mwarobaini.
Haya. Umesikia brother? Natakiwa mwende umpeleke bibi. Sawa, ukitoka kwenye hodi za VIP hapa unapanda hapa nje.
VIP
VIP. Tuna hodi za VIP hapa Bugando.
hapa.
Bugando. Bugando iko vizuri sasa hivi. Msiangalie kwenye hospitali nyingine, hapa tuna VIP. Tuna hodi za VIP.
Ala. Asante.
Yaani zile hodi zetu kwanza tuna wifi, wireless. Hiyo. Alafu unakuja kumuona mgonjwa kwenye hodi za VIP, unaweza kulala na mgonjwa wako.
Kwa hiyo mambo ya malundo malundo basi.
Tuna VIP aina hizi. Kuna ya watu wawili na mtu mmoja.
Malundo yameisha.
Ya watano ipo. Ipo. Hiyo itakuwa sio VIP.
Ah. Kwa hiyo malundo malundo no.
Tuko vizuri. Na madaktari wanakuwa ni VIP, yani madaktari muda wote wapo. Yo, kwa kweli.
Nikimtaka wa peke yangu sasa kutibiwa mimi, ane mimi tu.
Mdaktari, si VIP unatibiwa fresh. Si Bugando. Tuko vizuri.
Hongera kijana, unachapa kazi.
Kweli zinabadilika. Kama ni sama
Zimebadilika maana
Bugando
bima je?
ipo. VIP kama kawaida.
Ukiwa na bima unatibiwa
Kabisa.
labda
hapa hapa.
Yo.
nina swali moja.
Uliza.
Nataka nijue, je, sisi wastaafu wa serikali papo chumba chetu?
Si nishakwambia ni VIP mama, unakuja unatibiwa.
VIP umesema VIP ndio. Mimi sasa
Ipo.
ipo. Hebu fanya upesi ni
Peleke huko huko VIP.
Sawa, peleke tu.
Hela tunayo.
Mnayo? Tena ni hela ndogo, 150,000.
bei gani?
150,000.
Astaghfirullah.
Tukishindwa sisi atalipa Mongella.
Si ndugu yenu?
Yani yule ni kulipa tu. Yani hata ungesema ulale siku moja moja tunakuja. Sasa kuna 1000 hapo.
Kamuombe Mongella. Si mjukuu wako, kamuombe Mongella.
Sasa kaka dokta nimeona nikajua labda kana hela sana, maana kanaongea kwa nafasi kamejitanua. Si lolote, hana hata anaweza kuwa kama mjukuu wangu Mongella. Aende huko.
Ngoja niende VIP, kuna mgonjwa anaitwa Baba Paroko.
Baba Paroko tena.
Bana, kapime na hicho kitambi chako sikielewi.
Ukipima majibu unapata hapo hapo ghafla. Jamani, tuwapigie makofi hao ndugu zetu Futui, wako pamoja nasi na kaa njema sana. Tuwapigie tena makofi no. Kwa kweli mstaafu huyu.
BMG